BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Nia na madhumuni kurasimisha mahusiano yetu kati ya wachezaji wa zamani wa Zanzibar All Stars na timu ya Valhalla ya Dar es Salaam ya maafisa ubalozi wa nchi za nje waliopo Tanzania, pamoja na kuunga mkono juhudi za Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Dkt. Hussein Ali Mwinyi katika jitihada za makusudi za kuhakikisha kwamba sekta ya michezo na utalii zinakuwa hapa nchini. Salum Bausi, katibu wa Zanzibar All Stars, ametoa kauli hiyo wakati wa mchezo wa kirafiki wa kimataifa wa timu hizo uliofanyika katika uwanja wa Amani mjini Unguja.
Nia na madhumuni ya mechi yetu kwanza ni kujenga na kuendeleza udugu wetu ambao tunao karibu wa miaka 10 sasa na wao, lakini la pili ni kujenga mahusiano ya kuirasimisha timu ya wachezaji wa zamani wa Zanzibar katika kuitangaza Zanzibar kimataifa. Hawa ni wawakilishi wa nchi za nje, kwa sasa wataifahamu Zanzibar na tuelewa Zanzibar kukoje. Lakini vile vile ni kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza mwaka wake wa kuisukuma na kusimamia vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile kuambia mabalozi kwamba kumtangaza Mama Samia katika ile uzinduzi ya filamu yake ile ya Royal Tour, ili wa mabalozi wanaotaka kwenda nje basi waitangaze na waione, ili Tanzania iweze kuvutia zaidi na kupaa zaidi katika ramani ya Tanzania. Lakini Dkt. Mwinyi naye mtu ambaye kwa mara ya mwanzo sasa amepiga harambee na kuweza kumpata mfadhili mkubwa sana katika ligi kuu ya soka ya Zanzibar, ambapo sasa hivi tunaona ndugu zangu media kwamba kwa mara ya mwanzo tunaona kwamba sasa ligi ya Zanzibar bingwa anapatikana karibuni milioni 50. Kwa kweli ni kitu cha historia.
Kwa upande wake, kapteni wa timu ya Valhalla Othmani Ali Karume amesema lengo la kuendeleza mahusiano hayo ni kuwasaidia wachezaji wa zamani ambao baadhi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya kiafya baada ya kustaafu soka. Aidha, Kapteni Karume kwa niaba ya timu hiyo aliwakabidhi viongozi wa timu ya Zanzibar All Stars hundi ya shilingi milioni 5 zikiwa na lengo la kuwasaidia wakongwe hao.
Sasa nilifurahi sana kukutana na mwenyekiti na wanachama wa ZFF mwezi February. Walinieleza kama mwenyekiti sasa hivi amekuelezeni hitaji ya la klabu hii yetu Valhalla kuwasaidia wachezaji wa zamani wa soka wa Zanzibar ambao wamekuwa na matatizo na kiafya baada ya kistaafu. Baada ya mkutano huo, dhamira yetu ilikuwa kutafuta fedha kwa ajili wa wachezaji hao na kusaidia, kama unaona leo, kuwasaidia kuanzisha mradi wa wasichana wa Kizanzibari katika michezo. Ninafurahi kukaribisha kuwa Valhalla pamoja na msaada kutoka Weza Women Empowerment Zanzibar walichanganyisha hii, tutatizama sasa hivi dakika moja, shilingi milioni 5. Na hizi pesa zimetoka kwetu tu, kwa sisi tu, sio mama balozi. Hii tunaanza hivi. Okay? Hii Tunatoka Valhalla.
Kutoka Valhalla.
Okay. Na hivyo Mungu ibariki Zanzibar na watu wake. Naomba Mwenyezi Mungu tuendelee vizuri, wachezaji wa zamani waendelee vizuri. Amen.
Tukio hilo pia liliwashirikisha viongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Zanzibar.
Ni sehemu yetu ya utekelezaji wa sera yetu ya michezo mwaka 2018 ambayo inataka waenzi wachezaji wa zamani. Pia ilani ya chama chetu cha Mapinduzi imesema hivyo 2025 lazima tuwaenzi. Kwa hiyo kama serikali, wizara yetu tuko nao.
Hafla hiyo iliishia kwa mchezo wa kirafiki ambapo mgeni rasmi alikuwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid na timu ya Zanzibar All Stars ikishinda kwa goli 4-2.
Sasa hivi inabidi kwanza maveteran, la mwanzo ni kuthaminiwa maveteran. Na si ni kwa sababu sisi tushapitia katika ngazi mbalimbali za kitaifa, za kimataifa kucheza soka. Kwa hivyo la kwanza ni kuthaminiwa.
Tumeshukuru sana kuja hapa kucheza na wachezaji wa zamani. Tunafurahi pia tunafurahi sana. Tupo hapa leo na viongozi hapa nani ZFF, yani tumeshukuru sana.
Valhalla wamekuwa na utamaduni wa kuja Zanzibar kila mwaka kucheza na Zanzibar All Stars, ambapo mechi hii ilikuwa na mvuto wa aina yake, kwani baadhi ya wachezaji wa timu ya Zanzibar All Stars iliwashirikisha waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.